Lakini unatakiwa uchukue hatua ya kuacha ile tabia. Inawezekana tangu uongozi sala ya toba kuna vitu fulani bado vipo, kuna tabia fulani bado ipo. Sasa ili ile tabia iondoke, unatakiwa uchukue nini? Hatua, hatua ya kuacha. Kama ulikuwa ni mbea, uanze kuchukua hatua ya kuacha. Kama ulikuwa ni mwongo, uanze kuchukua hatua ya kuacha. Kama ulikuwa ulipi madeni, uanze kuchukua hatua ya kufanyaje? Ya kuacha, ili utoke kwenye ile tabia isiyofaa. Kwani kuna wakati mwingine kuna tabia au kuna mwenendo, ili utoke lazima uchukue hatua za kukusudia kabisa. Unapookoka ziko tabia yamkini bado zimesalia. Sasa ili ziondoke, kwanza uamue kuachana nazo, lakini mbili, uanze kuchukua hatua za kuziacha zile tabia mpaka ziondoke zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko tabia yamkini bado zimekukamata, baada ya kuokoka bado hauna mabadiliko, basi unatakiwa sasa uchukie ile zile tabia na ujipange kupiga hatua ya kuacha. Kama ulikuwa mvivu na umeamua sasa kwamba bado ni mvivu, unatakiwa uchukue hatua ya kuanza kuacha nini? Uvivu. Weka jitihada ya kufanya jitihada ya kuacha. Kama ulikuwa ni mgomvi, umeokoka lakini bado una hali ya ugomvi, anza kuchukua hatua ya kuacha nini? Ugomvi. Dhamiria kuacha. Ukifanya hivyo, basi utajipatia nini? Utajipatia kibali kwa watu wanaokuzunguka, utajipatia kibali kanisani kwako, utajipatia kibali katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna budi kufanya tathmini ya mwenendo wetu upoje kwenye familia, kwenye jamii zetu, kwenye kanisa. Tufanye tathmini, kwa sababu mwenendo wetu ndio utakaopelekea tupendwe au tuchukiwe na watu. Mwenendo tulionao ni kigezo kimojawapo cha kutuamulia watu tupende au watuchukie. Kwa hiyo tufuatilie kwenye kanisa tunaishije, kwenye familia tunaishije, kwa jamii tunaishije. Kama hatuishi vizuri, hatuwezi kupendwa. Wangapi mnapenda kupata kibali kwa watu? Eh? Haya, una mwenendo unaofaa wewe? Nyumbani una mwenendo unaofaa wewe? Kanisani una mwenendo unaofaa? Kwa majirani zako una mwenendo unaofaa? Kwa hiyo kama hauna mwenendo unaofaa, usitegemee kama watu watapendezwa na wewe. Watakuwa wanakuchukia kila siku. Nimalizie kwa kusema kuokoka sio kwamba tuchukiwe na watu. Kuokoka sio kwamba tuchukiwe na watu. Yaani wewe kuokoka si kigezo kwamba watu wakuchukie, au kuokoka unapelekea watu wakuchukia. Hapana, unaweza ukapendwa ingali umeokoka na bado unafanya maombi na unapiga maadui na bado unapendwa. Nini? Kwa sababu vile unavyoishi, mwenendo wako. Kwa hiyo wapendwa, turekebishe mienendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako rekebisha mwenendo wako.
Rekebisha mwenendo wako.
Mwambie mwenzako rekebisha mwenendo wako. Mwambie mwenzako rekebisha mwenendo wako. Mwambie mwenendo wako upoje? Mwambie mwenzako mwenendo wako upoje?
Mwenendo wako upoje?
Rekebisha mwenendo wako. Mwambie mwenendo wako ulivyo ndivyo utakavyopendwa.
Mwenendo wako ulivyo ndivyo utakavyopendwa.
Mwenendo wako ukiwa mzuri utapendwa na watu wote, ingali umeokoka.
Mwenendo wako ukiwa mzuri utapendwa na watu wote, ingali umeokoka.
Kuokoka si kwamba ndio unachukiwa.
Kuokoka sio kwamba ndio unachukiwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kuwa na mwenendo unaofanyaje, unaofaa, ili tupate pia kibali kwa watu, lakini pia tukanishe neno la nani?
La Mungu, lakini pia tusipate shida ya kuwahubiria watu neno la Mungu, kwa sababu amesema wakutazama mwenendo wenu wavutwe na ule mwenendo pasipo lile neno. Kwa hiyo tunaweza tukafanya watu waokoke kupitia mienendo yetu. Kwa hiyo watu wanatufuatilia jamani, mwambie mwenzako watu wanatufuatilia
Watu wanatufuatilia Tunavyoishi kila siku.
tunavyoishi kila siku. Yaani kama hujui, kuna watu wanafuatilia unakulaje, kuna watu wanafuatilia unavaaje, kuna watu wanafuatilia unatembeaje, kuna watu wanafuatilia unazungumzaje, kuna watu wanafuatilia kwenye shida wewe una support vipi kwenye shida. Watu wanafuatilia. Kwa tujifunze kuwa na mwenendo unaofaa ili tupate nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, kwa sababu tutakuwa na mwenendo unaofanyeje? Unaofaa, na tutapata nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba niwaombee baraka. Tukutane kesho saa 9 kamili kama mzee alivyotangaza. Ukifika saa 9 hiyo kamili, anza kusogeza tofali zisogee karibu. Tukishamaliza kusogeza tofali, tuanze kuangua zile tofali ambazo zimeshakauka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani story sitapenda ziwepo kesho. Napenda kesho nisikie mapanga nalia, nisikie tofali zinalia. Story tutaongea Jumatano au Jumanne. Sawa jamani, eh? Kama unatamani kupiga story mwenzako, Jumanne tumewaachia free, mtaongea. Ila kesho ni mwendo wa nini? Wa kazi. Na Mungu awajalie afya katika jina la Yesu, ili kesho tufanye kazi vizuri. Na wiki la kesho ikawa ni wiki la kibali katika kila jambo utakalofanya katika jina la Yesu. Asiwepo mgonjwa katika jina la Yesu. Asiwepo kupata ajali katika jina la Yesu. Asiwepo kupata changamoto yoyote katika jina la Yesu. Hali ya uvivu na ikataa katika jina la Yesu. Wiki la kesho kila mmoja akae na bidii katika kazi, akae na bidii katika shughuli zake mbalimbali. Mungu Baba, naomba neema yako na utukufu wako. Tunaomba ulinzi. Misiba tunaikataa katika jina la Yesu. Na jambo hili Bwana Yesu tukalihitimishe siku ya Jumamosi. Katika jina la Yesu tupe neema ya kupata kuni nzuri na tofali zetu zikaive zote. Na wale wateja ambao wameweka kuja kuweka oda, basi wakadhamirie kikweli katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tuende na amani ya Bwana. Lakini kabla ya kuondoka, nimkaribishe mzee wa kanisa dakika 2 aweze kukabidhi ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi. Karibu mzee, tumeanza kuhesabu sekunde 5 zimeshaisha.